Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, usiku wa kuamkia leo AZIZ Ki na Hamisa Mobetto walikuwa na jambo lao kubwa kabisa la harusi, kitu ambacho nilikuwa na shughuli za hapa na pale ambazo zikanifanya nisiwasogezee, lakini nimepata nafasi kwa sasa nikasema si mbaya, hebu acha tupige story mbili tatu tuweze kuona nini kilitokea siku ya jana, matukio gani ambayo yalifanyika, na nikusogezee kila kitu kadri ya uwezo wangu, vile ambavyo vitakuwa nitabahatika kuwasogezea basi, na uhakika sitawaangusha. Sasa ni kwamba harusi ilipendeza, harusi ilikuwa fire, harusi ilikuwa ya moto kweli kweli. Kila mmoja alienjoy, watu waliokuwepo pale waliburudika, mastaa mbalimbali waliweza kuhudhuria, kina Paula Mario, kina Nandy, kina Mwijaku, Juma Lokole na watu wengi kadha wa kadha, kina Feza Kiss, mastaa wote wa Yanga, wachezaji, mabosi pia wa Yanga na watu wengine kadha wa kadha walikuwepo pale katika kuhakikisha kwamba harusi inafaa, harusi inafana, au sio? Kwa hivyo jambo lilikuwa kubwa, jambo lilikuwa liko hot tunasema. Sasa hapa kuna video kadha wa kadha ambazo nataka nikusogezee. Kuna hii hapa ambayo Hamisa pamoja na AZIZ Ki wakiwa wapo katikati ya ukumbi, wakiwa wana enjoy na kufurahia burudani. Watu ni wengi kwa kweli, watu wakifurahi na nini, makisi kama yote na nini. Sasa AZIZ Ki akawa kama ana lialia fulani hivi, unajua tena ile watu wanasema kuwa emotional. AZIZ Ki alikuwa emotional, kwa hivyo akawa kama analia, Hamisa akawa anamfuta machozi pale na nini. Kwa ilikuwa ni jambo fulani hivi, momenti fulani hivi nzuri. So unajua tena kama mtu umepitia kwamba labda umepitia mahusiano kadha wa kadha, lakini umejipata umepata mwanamke ambaye unaona kabisa huyu bwana ndo mtu ambaye nilikuwa namuhitaji katika maisha yangu, so machozi lazima yakutoke. Lakini pia ni moment nzuri ambayo kila mmoja anatamani kuipitia. Wanakwambia duniani kuna vitu vitatu tu, kuna sherehe tatu ambazo mtu anasherehekea. Ya kwanza kuzaliwa, ya pili kuoa ama kuolewa, na ya tatu ni kufa, au sio? Yeah. Kwa hivyo wamekamilisha sherehe yao ya pili, kuoa na kuolewa. Naona bwana, kwa hivyo lazima mtu ulie, lazima mtu uwe emotional na vitu kama hivyo. Comment za watu hapa ni nyingi, ambapo huyu hapa anasema kwamba hakuna nyingine kama hii ya mwaka 2025. Anasema kudadeki, hii harusi ni ya moto aisee, kwa sababu kwamba na haitakuja kutokea. Huyu akasema kwamba miaka yote brother. Umeona anasema tuone, anasema kwamba umeona, anasema kwamba tuombe kama itakuja kama hii. Yakasema kwamba Azizi hajatuangusha kabisa sisi wanaume. Yakasema kwamba tumefunga mahesabu, hii ndo harusi ambayo kwamba hii ndo harusi iliyofunga nini hapa? Yakasema kwamba eti anatokea jitu linasema eti Zailisa atamfunika biharusi. Hivi mnamjuaga Hamisa nyie mbwa? Huyu akaja akasema, anasemaje huyo? Anasema kwamba yani we acha tu, kwa sababu kwamba nilishangaa kweli Zailisa amfunike biharusi. Yakasema pia kwamba walitaka kuzima lakini wapi, imebidi waungane na sisi kutizama. Huyu akasema kwamba kabisa yani, kwa sababu kwamba Azizi nawe usishike kalio hapo, subiri mkitoka. Hamisa katukomesha warai, yani mpaka nataka nimsamee ex wangu anioe mara ya pili. Huyu akaja akasema kwamba ng'ombe 150 kwa nini asishike mai? Kwamba AZIZ Ki katoa ng'ombe 150 kwa nini asishike kalio la Hamisa? Kwa sababu kwamba yani huyu kijana ana true love, iko hai. Kwamba yani huyu kijana ana true love iko hai. I say mai, mimi nitavuka boda hata Uganda, Tanzania yetu mieisho sana. Yakaza kwamba kabisa ise, nje ya Tanzania unapata true love. Kwa sababu kwamba yani Hamisa bwana akapata mume ise, namuombea kwa Mungu ndoa yao ikadumu. Kwa hivyo wanawake wanaona wanaume wa Tanzania jao, au sio? Wanaona ni bora wavuke boda.
Kwa sababu kwamba hata harusi ya Manara na Zailisa haikuwa kama hii aisee. Yakasema kwamba Hamisa tumezima zote, tumewasha Hamisa Ki 2025. Huyu baba anajua kushikilia aisee. Mbona nguo zake nzuri hivi jamani? Ki yuko busy na nyashi tu. Sasa kwamba mama amejaribu sana kuzima lakini anasema kwamba wamejaribu sana kuzima lakini wapi, imewashwa moja tu. Hamisa Ki 2025 anavolikamata hilo wawawa. Yakasema pia kwamba sema kitu basi jamani, hatujakuzoea hivi, sema neno hata moja, tupone mai wetu. Sasa kwamba ukisikia nyota ndo hii inang'ara. Yakasema pia kwamba wedding of the decade. Azizi kwa kushikilia nyashi. Yakasema pia kwamba kafunika kweli kweli. Huu ni wakati mgumu sana kwa maex, yani wanapumulia, watapumua wiki, kwamba hawatapumua wiki hii. Azizi anaonekana anapenda sana huo msambwanda wa dada anavyoshikilia kimoja za kucheka. Aziz Ki anashikilia kalio muda wote. Aziz Ki muda wote anapapasa kalio tu. Azizi muda wote yuko na wowo kaliganda kweli kweli. Shemeji kashikilia zigo vizuri kweli kweli. Aziz Ki anajua pa kushika, hana mbambamba. Juma Lokole ulisema kuna mtu hajaona kiss, mtagi aje hapa aone. Kwa sababu kwamba tulia kwenye ndoa yako mama, usisikilize ya watu. Shemeji anazingatia eneo lake pendwa tu. Hamisa na Aziz Ki wamefunika kama ile ya Kiba na Amina. Tanzania nzima hatuna tena kama hawa. Anasema kwamba acha kabisa, Hamisa anajua kunikosha. Jamani mimi nitupwe mtoni, nimezwa na mamba tu. Yakasa kwamba ndio ashikilie nyashi letu jamani, hivyo nikiona kituko humo napita kama sioni, nataka Hamisa wetu tu. Huyu akaja akasema kwamba kwani usiku huu mmoja ala ameandika madudu gani wewe? Yakasema pia kwamba hadi raha jamani, na haijawahi kutokea. Ni raha jamani kupitiliza. Hamisa, Mungu awajalie kila la heri maishani mwenu mote.